Bon, vita tuseme vita yenyewe ilianza hapa jana jana, sitaingia mu historia mrefu sana. Bunagana ilikuwa tombée. Bunagana iko tombée. Bon, président iko nasikia, iko na macho, iko naona. Président alikuwa kukua sasa, kama alikuwa mgonjwa, alikuwa nakufa. Mobutu alikuwa ku mbeto ya l'hôpital wakati pays iko attaqué, alikuwa shakuwa affaibli, mais yeye haiko affaibli, iko na nguvu zake zote. Je pense que alikuwa anafuata ma télévision, alikuwa anafuata ma information zote na iko na ba généraux, yeye ndio iko na gérer état, iko na gérer pays mzima. Banamwambia bwana, hawa basoda wako wanakimbia vita na bako infiltré. Armée ba wazalendo wapigane vita sérieusement na hizi nyanguzi ili tuzipige zirudie kwao. Tungaliki Bunagana. Matrahison zilifanyika mpaka gisi wanakia watu wanakia kujikuta tuko Uvira mu résistance. Vita natoka Bunagana inakuwa mpaka Uvira, Kamanyola inapita tu sa. Mabukavu zinatombea, Goma zinatombea avec maarsenal za mamunitions na maguerre. Benye banatufanya vile vote ni mainfiltration. Watu wako infiltré. Voire même kuko politologue belge mwenye anatoka kusema hapo kwamba il faut kuassassiner, kuua wale wote ba traîtres, bila vile Kongo mutapata solution. Muzungu yuko nasema vile mwenye iko Belgique. Anasema kwamba mkiachilia wale ba traîtres mutaendelea kulialia. Et voilà leo tunakuwa anaenda nommer tena Gasita ku zone de défense. Na batoto wetu wako wanahangaika, wanakosa mamunitions, wanakosa chakula, watu wako wanahangaika kutere matrahison, bagepari wanakimbia tu. Sasa tunayua vile vyote vitu. Mais comment lazima enda kufanya tena bêtise ya kutulia tena ule Gasita mwenye aliangushaka Goma, Gasita aliangusha Uvira, tena alitafuta kuangusha Uvira, watu wanakufa na kukufa. Les gens se sont révoltés. Watu walijirévolter kupigana kufukuza ule Gasita. Unaona? Gasita alikuya Uvira, alikuya na mission kufaire tomber Uvira, watu wakamkimbiza pale wakamuua. Eske ule président hakuyua vile kama Gasita ni traître, watu hawampendi? Tena mwanze kututulia tena Gasita na mnataka watu wabakie kimya wasiseme no. Ile haiko kusaidia président de la République. Haiko kumsaidia, hapana. Il faut tunamwambia na tunamuonyesha mécontentement yetu kwamba nous ne sommes pas contents na tutapendaka ule Gasita ule tumsikia hata mule Mkongo mule. Ba conseiller principaux wenye iko nabo Kinshasa kule. Wenye wanajigeuza jina Bakasongo tout ça. Mais ce sont des Rwandais. Ce sont des Rwandais. Pourquoi tusikuwa tuna dénoncer vita ya Rwandais? Kama président ko entouré na ceinture ya Rwandais, il faut tuna dénoncer ili président ayo kamata ma mesures zingine. Hatutakuwa tunalala, hapana. Ile ni volet moya ya combat. Commandement ya président juko mubaya, shena commandement yake yenyewe anatia ku est iko mubaya. Et il faut le dénoncer. Il faut watu angalifanya hata ma marche kule Kinshasa, watu wa politicien tu wanakala kule kufatafata tu mtoto mloko mloko na kukula kula tu matumbo kababi kababi, mais abako bana réfléchir. Mwatumu zabo muko mafia ba réfléchir. Kwa sababu habiwezekani wakuwa wanapata msingizi Kinshasa na ku est ya kukongo, watu bako na kufa kama vile nyama. Nyama, watu wako nakufa kama vile nyama. Kuma zone de combat kule kote watu wale madawa, watu wako nakula mubaya, bilima yote ya kule kwetu wote wa Rwanda wako tafuta kuoccuper tout ça. Alipo mnapenda watu wabakie kimya, non, il faut dénoncer. Ile ni kuonyesha kama tunapenda chef de l'État. Tukidénoncer ndio chef de l'État atatusikia. Juu kama peut-être kama iko nafanya vitu vingine hayue, mais kama tutasema kama hayue na hiyo iko na sécurité iko na kwa briefed every single day. Kila siku wako bana brief président juu ya hali ya watu kufa kwetu. Hatuwezi kala kimya, hapana. Il faut se révolter, mon frère. Ça c'est révoltant. Unaona, batu wanapaswa kujirévolter ili ba président kamate ma mesures zenye ziko très ferme, ili vita iishe. Haiko vita inaweza kamata hata 3 jours vita ya Congo. Bale ba Rwanda hawezi kurésister batu hata 3 jours. C'est parce que tuko na commandement mubaya, politique ya mubaya ndio problème. Haiko kusema kama ya Rwanda wako na nguvu na kila mtu yuko mu groupe anayua vile. Ce sont des peureux. Mnyarwanda kazi yake ni kupatia basoda tu ma corruption, ndio maana wako wana pénétrer. Na kama si atuasirika, na kama si tunakuwa na esprit ya kusema ukweli, na kama tuko na esprit ya kuvala boga, hatuwezi kuendelea, hatuwezi gagner hii vita. Hatuwezi gagner hii vita. Tutagagner hii vita kama watu bana résister, kama watu wanatomboka, kama watu wanamwambia président non, hii ni njia mubaya kwa hemo, hatupendi hii. Ndio président anakuwa na jiresaisir. Lakini kama tukikuwa pale wa mzungu kila kitu oui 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 oui, kila kitu fasi fasi fasi, no, haiko vile, hapana. Mtu akicritiquer mtu haiko kusema kama anamchukia. Mtu akicritiquer mtu c'est pour tirer le côté positif et négatif, ili ule mtu asikie wenyewe watu wako wanasema. Ndio maana kucritiquer, critique kuna sens mbili. Critique ko critique positive na négative. Unaona?
Ndio mtu anakuwa na critique. Ukicritiquer mtu akusema kama una critiquer sema una critiquer wa mubaya, mais unaweza kutirer pia macôté positif ya wale mtu na ni critique pia. Mais wakati anafanya mubaya, il faut tuna dénoncer. Gasita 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 seki. Maana kwa Kongo mzima ni Gasita tu ndio mwenye ananyabaka mavi ya moto ili yeye akuye kuwa commandant wa kuwa kugérer vitu ya ku Est. Na najua kama ku Est huko kote watu wako wanakufa kila siku. Habiwezekani, hapana. Eh? Na haiko sasa kama alimunomolo Gasita kule ndio sisi tukale kimya, hapana. Il faut watu wana dénoncer ile vitu na kumwandikia président na kurésister.
Sasa ndugu yangu, mimi nasikia kisu nasema na uye kama politique abaikimbiliaki politique ni kwenda nao polepole. Unaweza nipatie historia ya Joseph Desire Mobutu na Emery Patrice Lumumba kama unaijua, naweza nipatie example? Nani alipana nomination na bale mubale batatu? Mimi narudilia Joseph Desire Mobutu, Emery Patrice Lumumba na yeye président de la République du Congo auparavant Kasavubu, mubale batatu. Na wewe unaweza nipatie exemple, ulionake gisi bakwa nafanya nani mwenye alionomaka Joseph Desire Mobutu ku grade ya colonel? Nani? Si premier ministre. Mais après pale nani alibageuka bote? Haiko Mobutu. Ile iko mu plan ya politiki yao, unaona. Sasa tunarudia mui gouvernement leo tukwamo, ndeza kuambia, nilisema tena président, mi sisema seme njo mi najitoa, mi nasema oh, a 100% mi napenda président, mais niko nafata ngisi kunatumika hata nao munyumba eske ile sabi vyako anakwambia ndio vile walipiga mtoto wako wakamlumiza, kisha uende fanya action ile ile saa unakimbia unatoka tu mbio au yapumzika hata ikalo muziki ujifunze ai tu balumizwa mtoto vilikuwa ai utoke tu mbio mbio ule banakupatia rapport unaenda fanya action, haiko vile. Mais mzazi anapashaka waza mbele ya kuongelesha mtu malgré kufashe ndamwendea. Unaona ile mabitu yabo balifanyaka dialogue ya huis clos, si hatukukwaka niko kuonesha vile vyote, si hatukukwaka sie wote wakati walifanya mapassation de pouvoir yabo hatukukwaka. Mi siseme juu mi ndio mi napenda niko mtu wa UDPS au mi napenda président, hapana. D'ailleurs niko wa politique na mimi nafuata tu selon sheria, selon kisuko nasema pale nyo nasema no, quand même il faut respect na chef de l'État malgré situation fulani tuko na mene leo, mais il faut respect. Haitakuwa juu lisikia quelque part wanasema, quelque part wanasema nao kamatie pale, no, haiko bien. Inalomba kujifunza, muliua mambo yote gisi ilipita, hakuwa bakuwa na kufunga macho, hakuwa na kufunga masikio, mlikuwa unaona kila kitu. Munaingia mu élection, mnaenda timu na vote, bale baletea même ma nani moya ya kusigner oui, ile kama iko sa vile touch chetu bale baletea ile maboro iko sa matouch, unaitika tu oui. Mashine ya vote si bale baletea hakwenda pale, pourquoi hakuuliza vile vyote? Ndio maana ile vyote ndeza kwambia ufanye kwanza analyse mbele, unaona kwa jiadresser ku chef de l'État? Hapana, chef de l'État kumbali na hawezi sikia ile sauti yako usema saa hii, mais unapasha anzia ku niveau ya chini, bale nao wanapanda. Madaraka ni escalier, escalier ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ziko 12 na ndio mwisho, maanake ninafika. Mais uko unasema hivi, unasema hivi, unasema hivi, finalement utatrouver solution gani? Hakuna. Nyuma ifale kukuwa makini, ndugu yangu, kukuwa makini tu. Saa kisi bandugu yetu iko mtere ni kujiadresser kwa, kama unaweza kuwa na neema ya kuongea na gouverneur de province, Commissaire provincial ou bien commandant région na basego konaweza kuwa na ile maconnaissance, bale njo batu ya kujiadresser kwao. Chef de l'État, c'est un civil, malgré anatusimamia sie bote, un dirigeant, commandant suprême, haisikia sauti yako atotomboke aye. Unapasha anzia chini chini sana kwa maconnaissance zako, unaingia chini mu niveau ya chini, mais hapana kuruka tu mara moja, chef de l'État, oh, hivi na hivi. Hata useme vraiment, ndugu yangu, angalia ile qualité kwa pale, angalia kwanza ile pa yenye iko pale, Aufiki hata kuba nani ba maire de la ville, auseme, unaruka tu direct kwa chef de l'État. Ndio mnakupatia ile mfano, hatuko tunatukanana, hatuko tunaambiana mbaya, mais tuko naoneshana tu maréalités zimwa zenye ziko. Chef de l'État alishafanya mwaye zote pour que ma vitu ifike mwisho, nenenda polepole, biko mu accord diplomatie, accord diplomatie si le cadre yene kwanza, point ya kwanza baligusia cessez-le-feu. Mwe peke mnaona gisi balienvoyer au moins trois officiers ye balifika, kulikuwa lieutenant colonel, un major, deux majors plutôt, Si mulibaona sasa balifika Goma, ile yote iko mprocessus de paix. Alors mufaçon ene tuko tunendamo haiko tena vile vya ma aseo taku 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 taku, ndio bien sûr inaweza ku mais chef de l'État kuna gombana sana, kunafanya mamwaye zote, mais aliingia mumiba, miba iko na msonga ngambo yote, hata upande mbegu hapa ya maragi au nani mihindi, wakati miba iko inaisonga itatoka bien. Papa, tukwe kwa na kazamiri kidogo quand même.
Tunasikia maintervention za kila mtu ndani ya groupe kuhusu juu ya Gasita, kuhusu juu ya président. Bo, mi nawaza mnakumbuka wakati Kamerhe aliendaka Bunagana kwenda ona batipe bangali Bunagana, akarudia akasema président il faut angalie gisi ya kwenda négocier bale babwana juu gisi anasikia nia yabo na position yabo. Tukingoya se banakamata Goma na Bukavu, batarisquer kufika hata na Kinshasa juu ya orgueil ya Bakongomani na tribalisme, bakazarau bakasema ha ule mtu wa Est siyuwe anakuwa ni journaliste hakosake vya kusema, anasema ha bakaona saa vile ni blague. Bangekuwa se balifuataka ile neno Kamerhe alisemaka, kama hii vita haingelikuwa inangoye na tulemelea hivi, ngelishaka. Na musisahau kama na chanzo ya kubaingiza Goma Bukavu nao ni FARDC, ingali ya armée ya nani ya Kabila abansie FARDC, ba général, ba généraux bale nabo mko munayua kama tuko tunapiganisha M23 na wakati na shie tunachangana na M23, benye banaongoza ba dereva ya hii vita ngambo ya gouvernement congolais ni batraîtres bote baishaka fota rushwa. Donc tunaweza sema mainchi fulani njo zinatuma vita hainani haishe mais, lakini il faut tuliite zaidi juu ya kuangalia armée ya FARDC, bale nabo biko mubenye banaendelea kutushindisha hii vita sana, na président naye kusudi achanger kama ni 450 généraux inalomba wakati mrefu, na batango banafinir objectif yabo ku wakati ya kuwa nasema natuma huyu anaonekana traître, population shie tunayama tunasema huyu ni mubaya, hatumutaki, kwa napenda kuingiza M23 nini na nini vya vile, banamurudisha banamuchanger après un mois au 2 mois banamuchanger, Na njo vile vile tutangoya tunaishilia, na njo vile vile tutangoya tunapata faiblesse, na njo vile vile tutangoya tunachoka, na njo vile vile tutakuwa tunajikuta tuna perdre na bazalendo benye na batangua banachoka. Njo maana hii arme hii nayo ni chanzo yenye natuma hii vita nayo inakuwa fort kusipoisha. Hii arme ya nani ya FARDC, ba anciens combattants ya nani ya Kabila, bale ni ba M23, bale ba général bote. Sasa kwa gisi Tshisekedi sasa malize sasa bale ba traîtres abatambue, hataweza kutambua huyu ni traître wakati hayaingia ku front, ayue qualité yake ya kupigana na qualité yake ya kujipositionner, usudi achunguze ayue kama uko ngambo yetu au haiko ngambo yetu. Italomba muda mrefu, sababu hata sema si anatosha watu wote, atakuwa na wazia naye aseme labuda huyu haiko mubaya. Gisi banafungwa bale banabafunga biko mu prison, banabachia matelefone na njo gisi biko banaongea. Mwangalie gisi ya kutuma fulani njo aende kule, fulani aende kule. Donc gisi biko mule mu prison na njo biko banafanyizia mwingine traître mwatenda l'ambulance mwalifungiwa, unajikuta tu mbo. Donc hakuna changement, hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko yetu tutapata mpaka tu régime hii, régime ya FARDC, bale banani ba généraux plus de 450 généraux, wakati gani bataishaga sasa? Banatuma huyu anaonekana traître, après 2 mois 3 mois banamrudisha, banatuma mwingine vile vile, wakati gani? Bo basi tucomprendre tu mbo tout à fait normal. Tshisekedi naye anaweza kuwa iko na cahier de charge yenye iko ngufu na iko na mitego, polisi anaenda mbio mbio mu mambo, polisi naye anaperdre maisha. Njo souci yenye iko pale.